Kubwa katika kuishi kwetu. Kama nilivyoeleza, mimi ni makamu mwenyekiti Taasisi ya Wafikiriaji Duniani, na nafasi hii nitaitumia kama makamu mwenyekiti wa Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Mheshimiwa Katibu, yapo mengi sana amezungumzia yanayoihusu Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Moja kati ya fursa au moja kati ya malengo na madhumuni ya Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Zaidi ya hapo, itosha tu kueleza wazi kwamba ni kweli upo uhitaji wa kufikiri upya. Mara nyingi tunaposema upo uhitaji wa kufikiri upya, wengine pia huwa wanajiuliza kwamba je, sisi ambao hatujaingia kwenye taasisi hatuna uwezo wa kufikiri au maana yake ni kitu gani? Uwezo wa kufikiri upo na mnao, isipokuwa tu kwamba taasisi ya